Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuonekana amekuja kucomment kwa MUNALOVE na kuja kutoa ile comment na kuonekana kama jibu kwa Mange Kimambi.
Yeah.
Baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Zari the Boss Lady anawavalisha watoto wake nguo feki na hizo nguo zinatoka kwa MUNALOVE, manake ni sawa amewapiga madongo wote wawili kwa pamoja, au sio?
Yeah, kabisa.
Kwamba MUNALOVE, kumbe wewe maguchi unayo mengi tu. Mimi nilikuwa nadhania Gucci zinapatikana kwenye mall, kumbe wewe unazo nyingi tu.
Okay.
Sasa hapa MUNALOVE akaja akasema kwamba mimi binafsi naipenda sana kazi yangu. Hapa sasa tuendelee. Baada ya kuposti sasa, ameposti video ambayo inamuonesha yuko anamvalisha Tifa.
Tifa.
So akasema sasa, anasema kwamba hapa sasa tunaendelea na kazi, mtoto wa boss anasema katulia kweli kweli. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba na tutaendelea kukusapoti kwa sababu pale ambapo Black Queen mmoja akifanikiwa, basi kuna ma Black Queen wawili wataenda kuwa mabosi kupitia yeye.
Okay.
Sasa baada ya kusema hivyo, kwa kweli comment za watu hapa kwa Zari the Boss Lady zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba say it again Mama T, kwamba Zari the Boss Lady anachokimaanisha ni kwamba
Yep.
hata kama Mange Kimambi akiwa anarusha madongo atamchafua kiasi gani, kumbe ni fake, niache kununua.
Atamchafua kiasi gani? Eti kwamba nishtukie kumbe ni fake, niache kununua.
Anasema sisi tutaendelea kukusapoti sana, kwa sababu pale ambapo mwanamke wa Kiafrika mmoja akifanikiwa, basi wamefanikiwa wawili mbele yake.
Kabisa. Okay. Sawa sawa.
Sasa kwamba safi sana, hata akiuza magauni hatujali, kwamba hata akiuza magunia hatujali wala nini, tunamsapoti hivyo hivyo.
Na yule hapa inaonekana naye anachukua nguo pale. Au ni Team Zari tu, yani kwa sababu Team Zari wanajisikia vile ni wao.
Ya, anasema kwamba
Yaani ukiwa Team Zari tutamsupport hivyo hivyo hata kama anunui.
hata kama akiuza magunia, lakini kwa vile ni timu
Hata kama anunui yeye kwa sababu ananunua bosi wao. Tutamsupport hivyo hivyo. Safi sana, hata kama akiuza magunia wenyewe watachukua tu.
hata kama akiuza magunia sisi tutachukua.
Sawa.
Mwingine sawa kwamba bosi ndio kashasema sisi ni nani mpaka tubishe. Mwingine sawa kwamba mimi nakupenda sana Mama T. Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady safi sana. I love you Mama T. Mwingine sawa kwamba asante sana asante sana baby. Huyu mwingine sawa kwamba that is true. Mwingine sawa kwamba Zari the Boss Lady, thank you so much. Manake MUNALOVE akaja akamjibu hapa Zari kwa kuambia Zari the Boss Lady, thank you so much for your support boss.
Yep.
Uzuri wako hadi roho, kwamba uzuri wako hadi rohoni mwako ni Mungu tu, azidi kukuzidishia baraka na kukubariki zaidi. Alafu akaweka anasema kukubariki mimi niishi. Okay. Manake Mungu azidi kumbariki Zari the Boss Lady ili MUNALOVE azidi kuishi.
Yeah. Maisha endelee.
Kwa sababu yeye ndo anamchangia, unaona?
Okay.
Kwa akasema kwamba uzuri wako hadi rohoni mwako ni Mungu tu, mpaka rohoni mwake.
Sawa sawa. Ana uzuri wa nje mpaka ndani. Sawa.
Anasema Mungu tu ndo anayejua.
Mungu ndo anayejua.
So anasema kwamba atazidi, Mungu azidi kukubariki ili mimi niweze kuishi.
Sawa.
Unajua hizi baraka ndogo ndogo mtu anafanikiwa.
Yaani mtu anafanikiwa, mtu anazidi kuongezeka, mtu anakuombea.
Kwamba bwana, watu wanasema akifilisika Zari mimi nitaishije?
Utaishije? Maisha yatakuwaje?
Na watu wanasema kwamba Diamond leo akiondoka duniani mimi nitakuwaje?
Mtu utakuwaje?
Mtu anazeeka.
Mtu maisha na mtu yanampiga kabisa, sema da.
Maisha yanakuwa marefu.
Kwa hiyo unajikuta Mondi hapo maisha.
Watu mnazidi kufa tu.
Yeye yupo kwa sababu kulingana na vitu anavyotenda watu wanamuombea, sema aisee, safi sana.
Dua.
Mungu akurehemu, Mungu akulinde sana siku zote wepo. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo MUNALOVE kuna hadi andika maneno kama hayo ujue anamaanisha kutoka moyoni.
Ya, kutoka moyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba MUNALOVE akianza matusi yake ya kwamba akianza matusi yake wa kwanza kutukanwa utakuwa ni wewe. It is Zari Boss Lady akianza matusi yake wa kwanza kutukana atakuwa ni MUNALOVE.
Nani Mange Kimambi? Okay. Kwamba watu wenyewe mnanitegemea mimi. Yaani mpaka mtu akoje sasa itakuwa ni hatari.
Huyu hapa MUNALOVE akaja akamjibu kwa kumwambia sasa mimi mnataka nifanyeje jamani? Mnataka nisifanye kazi?
Kwani anajua moto wa Zari.
Sasa kwamba safi sana Mama T, endelea, usiache hadi watoto wako wakue. Mwingine akaja akasema kwamba sisi tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba MUNALOVE fanya lakini kwa akili, ushauri tu huo. Wewe watu wako mtishia kwamba fanya, tumia akili sana.
Mtu anamtishia amani kabisa yani, lakini kwa akili. Kwa sasa kwa akiogopa kufanya hivyo kwamba tena kwa sababu Zari waga na chamba, anaweza kanichamba kanijumlisha sinyi wa Tanzania kwanza watu wenyewe hivyo hivyo mnanitegemea mimi watu wenu. Kwa hiyo utaogopa kufanya biashara.
Kama hizo tunasema hizo ni changamoto katika kazi. Kwa hiyo usiogope, wewe fanya kazi, pambana itakavyokuwa, liwalo na liwe fresh.
Huyu hapa akaja akasema kwamba utatukanwa wewe uliyemtukana. Uliona lini anamtukana mtu bila kumchokonoa? Anasema mnamuanza wenyewe halafu mnakuja kureply victim. Na anasema kwamba kujumlisha nchi nzima.
Okay. Kwamba nyie ndo mnamkosea.
Umeelewa? Kwamba nyie mnamuanza, Zari akaanza kutukana, mnakuja kutia upole wenu, unyonge wenu na kujumlisha nchi nzima.
Kwamba sisi wahusika Watanzania sisi tunatukanwa.
Kwamba ni Watanzania sisi tunatukanwa.
Yaani jamani hichi.
Wakati katika ambako Zari na Kalenga ni kakaliva story, Watanzania sisi tunatukanwa.
Nakumbuka kipindi kile anasema kwamba yaani maana hadi vitoto vyenu vya Kitanzania vya kijijiji havina haki.
Ila
Watoto wa viongozi wa nchi yetu. Kuna wesi jamaa semaga mwanasheria si wa ni nini? Watoto katukana taifa zima. Watoto wetu wana akili hawana akili.
hadi mtoto wa rais.
Hadi watoto wa viongozi. Kwa maana kazidi wanataka kuchochea kitu kionekane ni kikubwa sana.
Anasema eti Zari afungiwe.
Afungiwa toka Tanzania. Yaani kama vipi wanapitiliza juu kwa juu huko anatua Uganda na sio kufika Tanzania tena.
Huyo mwingine anasema kwamba unawaza mabaya tu. Anasema kwamba kwani shetani akaona uagent nini? Uagent na wewe. Kwamba kwani shetani ako na uagent na wewe.
Yuko na waje.
Okay. Kwa anamaanisha kwamba hivyo wewe mbona unawaza mabaya tu, kwamba Zari akianza kukutukana ataanza na wewe bwana Love. Huyu hapa akaja akamwambia, kwa hiyo mbona unawaza mabaya tu, kwani shetani ako na uagent na wewe? Kwa sababu kwamba hebu lala wewe. Wewe unaingilia mada katikati usije ikakuponza. Umegasa kwamba Zari Boss Lady, I love you so much. Mwingine anasema kwamba kumbe hata Kiswahili hujui vizuri, acha nikuache usije kwenda kumwambia mama yako. Hapa naona watu wanaanza kubishana bishana. Mwingine sasa kwamba Muna Love, fanya kazi dada mpaka bibi kizee akufe, shida yake usiwe karibu na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba Muna Love, achana nao hao vinuka vyupi. Anasema hao piga kazi tu wewe Muna Love. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Zari Boss Lady tunakupenda. Huyu mwingine akaja akasema Muna Love, piga kazi Muna, shikilia hapo hapo kwa bosi Zari Boss Lady, akupe na upako wa ubosi. Ujui ukitembea na tajiri naona kuwa tajiri. Nakutakia kila la heri mama.
Mungu akutangulie.
Hivyo anasema hivyo eh?
Ukitembea na tajiri unaona kana ni tajiri, lakini huna kitu chochote.
Unaonekana lakini huyu. Sasa kwamba Muna Love, wewe dada sikufahamu, ila ninavyokuona tu kwa picha ni kama hauna roho ya kinyongo, umeokoka kweli kweli. Mwingine akisema kwamba Muna Love, Mungu akubariki kazi ya, Mungu aibariki kazi ya mikono yako mama. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady, sisi tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba sadara wa kike. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.